Hello, habari. Kwa majina naitwa Salim Manoti, ni mshauri wa mambo ya afya, na leo ningependa kuongea na watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na tatizo la hormones. Unajua hormones ni kichocheo ambacho kinakuwa kinafanya kazi mbalimbali. Sasa tunaposema hormones ni vichocheo, yani ni vingi, na mwili wa binadamu una vichocheo zaidi ya 50 na kila kichocheo kina kazi yake. Kuna vichocheo ambavyo vinaenda kusaidia msongo wa mawazo, kuna vichocheo ambavyo vinaenda kusaidia ukuaji wa mwili, kuna vichocheo ambavyo vinaenda kusaidia hamu ya kufanya tendo la ndoa, kuna vichocheo ambavyo vinaweka sukari ikae level, lakini pia kuna vichocheo ambavyo vinaweka shinikizo la damu likae vizuri. Na sio hivyo tu, kuna vichocheo vinavyofanya kazi mbalimbali ili mwili wako uweze kukua. Kuna vitu mbalimbali vinafanyika na kila kichocheo kina kazi yake. Sasa leo nataka kuongea na watu. Kuna watu wanaposikia neno hormones imbalance, wao wanadhani unaongelea homoni moja. Tunaongelea homoni nyingi. Na tunaposema hormones imbalance, maana yake kutokuwa na usawa katika hormones. Kuna hormones inawezekana iko juu sana, inatakiwa ishuke. Kwamba hormones imbalance ni ule usawa. Usawa huu ni usawa gani? Ni kwamba hormones hizi zikizidi sana au zikipungua sana kupita inavyotakiwa, basi tunasema hormones imbalance, yani hormones hazijafanyaje? Hazija balance. Sasa kuna hormones, wewe unapoenda hospitali na ukaambiwa una hormones lakini hujaambiwa hormones gani, hapo ni tatizo. Au rafiki yako anapokuambia kwamba wewe una tatizo la hormones, au wewe unapojihisi kwamba una tatizo la hormones, usitafute dawa kwanza. Kinachotakiwa ni kwenda kufanya vipimo kujua homoni ipi sasa ambayo imeshuka au imepanda. Sawa eh? Kwa sababu endapo hii ambayo kuna hormones mbalimbali, labda hii inatakiwa iwe 5, hii iwe 7, iwe 8, hii iwe 9, hii iwe 2, hii iwe 1. Sasa hii moja ikiwa 7 ni tatizo. Hii ya 5 ikiwa 2 kuna shida. Hii ikiwa 2 inatakiwa iwe imeenda mpaka 10 pia kuna tatizo. Kwa hiyo inatakiwa kila hormone iwe na usawa unaotakiwa. Ikizidi au ikipungua ndio hiyo shida ambayo tunaposema kwamba huyu ana hormones imbalance. Sawa eh? Kwa hiyo hizi hormones zinapokuwa hazija balance vizuri, inawezekana huyu mtu akawa na tatizo la kichwa kinamuuma sana. Inawezekana huyu mtu anakuwa ni mnene, anakuwa na kitambi ambacho amefanya mazoezi yote lakini hapungui wala kitambi hakiondoki. Hiyo ni hormones labda inamsumbua, labda hormones fulani inamsumbua. Inawezekana huyu mtu anakuwa na msongo wa mawazo. Inawezekana mtu huyu anakuwa anasahau sahau. Inawezekana mtu huyu anakuwa na uchovu mwingi, lakini mtu huyu labda ananyonyoka nywele mara kwa mara, nywele zake zifaje zinapungua au zinanyonyoka. Hilo pia ni tatizo la hormones. Inawezekana mtu huyu anatafuta mtoto siku nyingi lakini hapati, hata zile siku zake za hatari akijaribu hapati. Au unakuta mwanamke huyu ana uchovu, tunasema ana ukavu sehemu zake za siri, au anakuwa ni kila saa yeye ni mchovu tu, anachoka bila kufanya kazi yoyote. Pia inawezekana ikawa na tatizo la hormones. Lakini pia inawezekana hana hamu ya tendo la ndoa, yani hamu hana kabisa, anaweza kata wiki 2 ye hana hamu. Lakini pia inawezekana hedhi yake ni nyingi sana, au inatoka na mabonge mabonge, au katika mwezi mmoja anaingia mara 2 au mara 3. Hilo pia ni tatizo. Au mwingine anakuta kwamba hana mudi, yani yeye hana furaha, hana mudi, ana wasiwasi. Hizo zote ni shida za hormones zinapokuwa haziko vizuri. Au anakuwa mifupa yake mepesi, yani kwamba akijikwaa kidogo anaweza akavunja mifupa, yani miguu au mkono, kateleza kidogo tu kavunjika. Lakini pia mwingine anakuwa na shida ya anaota ndevu, yani anakuwa mwanamke lakini anakuwa ana ndevu, sawa eh? Lakini au unakuta mwanaume anakuwa na matiti. Hiyo yote tunasema kwamba ni hormones zinakuwa hazija balance. Ndio maana sasa mtu mwanaume anaweza kuwa na tatizo la hormones imbalance akawa hana hamu ya tendo la ndoa. Wanawake wengi wanakimbilia kwamba hana nguvu za kiume. Hapana, anaweza kuwa ana nguvu za kiume lakini homoni yake ile ya kupenda au ya hamu anakuwa haipo. Sawa eh? Lakini kuna wale watu ambao pia wanakuwa hawakui, yani hakui, sijui mnaelewa, mtu anakuwa hakui, yuko vile vile, ni kwa sababu pia homoni yake ya ukuaji inakuwa imepungua. Kwa hiyo lazima mtu aweze kupata suluhisho kwanza. Sawa eh? Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kumsababisha mtu huyu akawa na tatizo la hormones imbalance. Kwanza, dawa za kemikali. Hizi dawa za kemikali mbalimbali, ukijisikia tu unaumwa unaenda pharmacy unanunua, hizo pia zina shida. Tiba za saratani zinaweza zikampelekea mtu akawa na tatizo la hormones imbalance. Lakini pia mwanamke au mwanaume mwenye kisukari anaweza akasababisha huo ugonjwa wake ukasababisha kupata tatizo la hormones imbalance.
Lakini pia watu ambao wana msongo wa mawazo, watu ambao wanakopo wanachelewa kulala, yani anachelewa kulala lakini pia anawahi kuamka, pia hao watu wanakuwa na shida ya hormones zao zinakuwa zina shida. Lakini wanawake ambao wananyonyesha, wanawake ambao wanakuwa wajawazito, wanawake ambao wanatumia uzazi wa mpango, hawa wote wanakuwa na shida ya hormones. Lakini nikwambie ni kwamba watu wote ambao pia wanatumia chupa za plastic ambapo ndani wameweka kinywaji ambacho ni cha moto, hawa pia wanaweza wakapata tatizo la hormones imbalance. Na kingine, hii ni siri lakini ulikuwa hujui, ile foil paper unayoitumia kufungia chipsi au kufungia vitu vya moto ukafunika, then ukafika nyumbani ukafungua ukala, pale ndugu yangu unajimaliza mwenyewe, kwa sababu unaenda kuharibu hormones zako. Lakini pia hata wale watu ambao wanakuwa wanatumia vyombo ambavyo vinakuwepo vinakuwa vinababuka, vinatoka toka, kwa mfano masufuria ambayo yanabanduka banduka yale chini, yani mfano ile layer ya chini inakuwa inatoka toka, pia hawa wanaweza wakapata tatizo la hormones imbalance. Kwa hiyo sasa unaposikia una tatizo la hormones imbalance au umeziona hizi dalili, nywele zako zinanyonyoka, ngozi yako inakuwa na chunusi chunusi, ngozi imefubaa, hauna raha, ukavu ukeni, huna hamu ya tendo la ndoa, yani wewe shagala bagala, yani wewe ni mwanamke lakini huna hamu yoyote, yani uko upo upo tu, unasahau sahau, una uchovu, unatoka majasho, unakopo yani upo upo tu. Nikwambie ndugu yangu, nenda hospitali, nenda ukafanye vipimo vya homoni. Unaweza ukawa na tatizo la hormones. Na pale sasa ndipo utakapojua homoni ipi kati ya hizo nilizozitaja. Yani zaidi una homoni zaidi ya 50, hauwezi kujua ipi ambayo inaleta shida, na hauwezi kujua hiyo inayoleta shida iko juu au iko chini. Kwa hiyo hauwezi ukaguess eti kwa sababu rafiki yako alikuwa mkavu akanunua dawa fulani ambayo ikamsaidia na wewe itakusaidia. Hapana, hapana kabisa. Umeona? Usije ukanunua dawa eti kwa sababu rafiki yako alitumia. Inawezekana rafiki yako alikuwa homoni yake iko chini, dawa aliyotumia ilipeleka homoni ikaa level, yani ikapanda, ndio maana yuko vizuri. Lakini wewe kumbe homoni yako iko juu, ukitumia dawa hiyo hiyo ina maana itazidisha kupeleka homoni ikae juu, matokeo yako utapata madhara makubwa. Inachotakiwa, au unasema kwamba nimetumia dawa fulani mimi haijanisaidia, wale ni waongo, au dawa zile ni za uongo. Hapana, dawa ni nzuri. Kwa nini wengine zinawasaidia wewe hazikusaidii? Nenda kapime, kachukue vipimo, na baada hapo atakupatia majibu. Utakuwa unajua unachokitafuta. Unaenda kutafuta tiba. Kwa mfano, unaenda umeambiwa testosterone yako, yani homoni yako ya testosterone iko chini, unaenda kutafuta tiba ambayo itapandisha ile testosterone. Au estrogen iko juu, utaenda kutafuta tiba ambayo itafanyisha zile estrogen irudi wapi? Irudi chini. Lakini pia utatafuta ushauri ambao utasaidia vyakula gani ule na vyakula gani usile. Inawezekana homoni yako ya estrogen iko juu, alafu unaendelea kula maharage ya soya au vyakula vyenye soya, inapeleka zaidi ile homoni inazidi kuwa iko juu. Sawa? Kwa kuna vyakula vya kufanyisha homoni fulani ishuke au ipande. Inatakiwa wewe mwenyewe ujue, lakini pia unaweza kuingia kwenye mtandao ukaandika vyakula vya kupandisha homoni fulani, baada ya kujua homoni gani ambayo iko juu au iko chini. Kwa kama iko juu utatafuta vyakula vya kushusha, kama iko chini utajua vyakula vya kupandisha. Sijui umeelewa eh? Lakini pia tumewarahisishieni, kuna virutubisho mbalimbali ambavyo baada ya kugundua sasa nini ni shida, homoni gani ina shida, nipigie tu simu alafu nipe majibu yako, mimi nitakupatia tiba ambayo itaondoa tatizo lako na utakuwa vizuri kabisa. Karibu nikusaidie. Unachotaka kufanya ni kunipigia tu simu hapo au kuchat na mimi WhatsApp niweze kusaidia na kukupa ushauri ambao utakusaidia. Karibu sana na pole sana.